Je, kuna umuhimu wa kuweka bei ya bidhaa kwenye matangazo? Mbali na kuweka bei, mimi hata sikushauri utangaze bidhaa. We do not recommend wewe kutangaza bidhaa. Of course there are some exceptions katika biashara nyingine, lakini unatakiwa kutangaza utatuzi wa matatizo ya mteja wako. Ikisha unamkaribisha ndani ya jukwaa lako, una address matatizo yake na suluhisho ya matatizo yake, ikisha ndo unatangaza bidhaa. So let me show you hapa. Acha nikuonyeshe hapa mara moja. So unabandika tangazo. So ili hapa ni tangazo. This is your ad. Katika tangazo kunakuwa na walengwa. So tuseme ni mwanamke. Tuseme huyu hapa ndo mwanamke, ni mwanamke unamlenga, mwanamke mnene anayetaka kupunguza uzito, mwanamke ambaye ni mfanyakazi wa ofisini anataka kupunguza uzito. So matatizo yake ni unene, anahangaika na unene na hana muda. Ikisha of course ni mfanyakazi, kwa sababu ni mfanyakazi, kwa hivyo ni msomi. So katika tangazo una address haya matatizo. Okay, una address haya matatizo katika tangazo lako. Kwa hivyo kichwa cha habari inaweza ikawa jinsi ya kupunguza kilo 10 ndani ya wiki 2 bila ya kufanya mazoezi. Okay, ikisha unaandika tangazo lako. Wanawake wengi wa Dar es Salaam wamekuwa wakihangaika sana kupunguza uzito, na hii inatokana na masaa mengi ya kufanya kazi, bla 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 bla. Kama wewe ni mmoja wao wa hawa wanawake na umekuwa ukihangaika muda mrefu kupunguza uzito, basi nina habari nzuri sana. Ninaandaa darasa la bure la namna ya kupunguza hadi kilo 10 ndani ya wiki 2 bila ya kufanya mazoezi. Kwa hivyo kujiunga katika hili darasa na kukaribisha katika group la WhatsApp. Kwa hivyo unamtoa katika tangazo, unampeleka katika ndio WhatsApp, logo ya WhatsApp. Unampeleka WhatsApp. Okay? Na ndani ya hili group unatoa value na unamwelimisha, you give value. Ikisha baada ya kutoa value pengine kwa wiki nzima, hapo ndo unafanya mauzo. This is how you make money. Sijui umenielewa? So tangazo, jukwaa, mauzo. Tangazo, jukwaa, mauzo. Formula tunaita you generate traffic, you build an audience, you make sale. TAS, traffic, audience, sale. Okay? Au you generate traffic, you create traffic, au nini lugha nyingine inatumika, the 3 C's of marketing. Okay? So you create, okay, you create traffic, inaitwa 3 C's of marketing, eh? Unalipia matangazo kupata traffic. You capture leads, unakusanya watu katika jukwaa lako, leads, okay? Then you convert, unawageuza hawa leads, conversion, hii inaitwa convert. You convert these leads into sales. Kwa hivyo traffic, leads, sales, hiyo ndo formula, au traffic, audience, sales. Okay? I hope nitakuwa nimejibu swali lako.